Alafu na kama ameuawa labda alikuwa na mashbati na marafiki zake, si ndio? Ameuawa pale ndani, hiyo vurugu mechi iliyoko pale ndani majirani wangesikia, umeona? Kwa hiyo hii issue iko na majirani.
Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Bosco aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 27, dereva pikipiki mkazi wa Olmokea kata ya Murieti mkoani Arusha, amekutwa akiwa amefariki dunia huku chanzo kikiwa bado kina utata. Swahili Media imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya majirani wakisema kuwa Bosco amekutwa akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Naitwa Jamila Mohamed.
Mimi naitwa Saumu Isa au Umar kama Dada Ras. Yaani kinacholeta utata, yaani mtu amejiua peke yake. Angalia pale ndani, mwenyekiti kasema ameona kuna panga, visu na chupa chupa, si ndio? Sasa mtu yani hata kama ni bangi anavuta, umeona, hawezi labda kichaa, hata kichaa mwenyewe fanya hii, ajaribu kujiua na kisu, ajaribu kujiua na chupa, umeona, afu ajijeruhi. Yani kama ni kujiua angejipiga baya kimbo au ya shingo, umeona, na damu zingeanzia pale ndani kuelekea shambani. Lakini pale ndani ni mvurugano tu kuelekea shambani. Mtu sasa amejiua yaani amejijeruhi ndani na damu, afu akatoka akaenda shambani space ya mkanda. Akisabo yani tumia akili, alianza kujifunga ndo kufunga kwenye mti au alianza kufunga kwenye mti ndo akajiekeaje, amejiua hapo peke yake, umeona? Alafu na kama ameuawa labda alikuwa na mashbati na marafiki zake, si ndio? Ameuawa pale ndani, hiyo vurugu mechi iliyoko pale ndani majirani wangesikia, umeona? Kwa hiyo hii issue iko na majirani, umeona? Hii iko na majirani. Yaani hata mpaka anaruka juu ya bati mtu unashtuka. Yaani mchakacho wote huo mpaka hadi mtu anatolewa ndani au anatoka ndani tikajiua ameenda mpaka shambani, watu wangejua. Afu kingine issue imetokea usiku, si ndio? Mtu mara anakisikia vibaya, mara anaomba kulala sehemu gani, unaona? Kwani taarifa wanaanza eti kumtafuta usiku kucha, kwa nini hawakumwambia mwenyekiti? Umeona hii issue iko na majirani. Sasa mimi na nini kwa sababu ni rastadeza wala wanasema bangi hiviaje bangi hiyo, labda kama wamesema hivi kwa ajili ya uchunguzi baadaye, lakini wakiacha watakuwa wamezungumza na yule hajajiua. Hamna mtu anaweza kujaribu kujiua, yani ajichome alafu tena ajinyonge. Kama ni kujinyonga angejinyonga tu, kama ni kujiua angejiua tu. Kwa hivyo kama ni chupa angepiga chini, tunajuaga sehemu maalum za kujiua, umeona? Angejichoma sehemu fulani, kama ni kisu angejichoma sehemu inayohusika, umeona? Asingeweza kujaribu jaribu mara ni uongo. Huko shambani yenyewe kuna maganda ya Big G, au pengine mimi ninavyohisi labda walikuwa na issue yao labda na masela, walikuwa hata wameenda hadi na huko shambani, au aliarestiwa akashindwa. Yani kiuhalisia yani itakuwa labda hata alipiga kelele na watu hawajaenda kumsaidia.
Labda kutoka kwake anapoishi mpaka alipokutwa amekufa ni umbali gani?
Ni mbali sana, ni mbali sana, yani ni kitambo, ni mbali, yani ni mwanzo wa shamba ameenda kujitundikia huko eti mwisho wa shamba. Umeona, ina maana alijua kabisa hapa anajiua alafu akajifiche kule. Umeona, alionea aibu maiti yake baadaye, si ndio? Wanafanya tu ni picha na huyu mwenyekiti ana mkutu. Unajua
Wito wako ni sawa jeshi la polisi?
kushughulikia mambo kama haya sio kuchukua tu vile vile juu juu lilivyo na kumalizana. Yaani wao hadi kazi yao ni kuja kuchukua marehemu na kumpeleka mochwari. Baada ya hapo uchunguzi utaendelea, mnaga uchunguzi, mambo mengi yananukia hivyo. Wanasemaga uchunguzi unaendelea, hamna cha uchunguzi wala hamna action yoyote inayotokea, ndio maana matukio hayaishi.
Rafiki yangu mimi namfahamu kwa jina la Bosco. Nilikuwa nafanya naye mazoezi hapo gym Sinoni. Najua ni rafiki yangu sana, ni kijana mstaarabu, mpole. Ni kweli anavuta bangi, lakini ni mtu mstaarabu sana. Mimi nilikuwa nafanya naye mazoezi, tumefahamiana muda mrefu. Hata juzi amenifuata, mimi niko maeneo ya Murieti, lakini amenifuata mpaka Mnarani. Amenifuata mpaka Mnarani, aje kunisalimia. Mimi namjua yeye na familia yake, anakaa pale, nishakuja hapo sana. Ana mke na watoto wawili ninavyojua. Nawafahamu wote, lakini najua ni kijana mstaarabu, mpole. Sijawahi kumkuta kwenye matukio ya ugomvi. Na ukisema kwamba labda amejiua kwa sababu ya bangi, watu wanavuta bangi ni wengi, wengi sana. Lakini sijawahi kusikia mtu anajiua kwa bangi, kwamba amechukua kisu akajitoboa toboa mwenyewe afu akaenda kujitundika. Ni rafiki yangu, naumia sana, nimefanya naye sana mazoezi, nafanya naye hadi sasa hivi Sinoni gym pale. Nimepata taarifa sasa hivi tu hapa, nimepigiwa na rafiki yetu mwingine ambaye tunafanya naye mazoezi kwamba nasikia Rasta ni hivyo. Sikutaka kuamini, nilikuwa nyumbani Murieti, kaamua kuja mpaka hapa kuja kuangalia. Ni kweli. Yaani kwa mtu mimi ninavyomfahamu Bosco, Sidhani kama kweli hata kama ni anavuta bangi, hata kama angekuwa anavuta bangi kiasi gani, kuchukua silaha mpaka kujitoboa toboa mwenyewe, afu akaenda huko shambani kujitundika, kwa akili za kibinadamu za haraka haraka, yani uona jeraha alafu upande wewe tu kidogo tu ukajikata hata na kiwembe kidogo tu, maumivu unayapata, afu umejitoboa kusaga, hata kama ni wewe. Si ni vijana kweli? Na urefu alopanda, hata kama ni bangi amevuta sado ndoo, mirungi amekula mirungi labda gunia zima, inauma kusaga. Mimi ni rafiki yangu, nimezoeana naye sana, nafanya naye mazoezi sana, ni rafiki yangu.
Labda hajakushirikisha kuna vitu vyote vinamsumbua.
Hajaniambia, yani hajaniambia kitu yoyote, huwa anasemaga lakini hajasema kitu chochote.
Mimi naitwa Happy Makulu. Mimi sijajua kilichotokea, ila kwenye majira ya saa 10 mimi nimeamka kujisaidia, nikakuta miskoli kwenye simu yangu, miskoli ya mwenye nyumba, nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia, mbona nenda pale nyumbani kuna shida. Shida gani? Rasi kapotea. Ikabidi mimi nikaja huku, maana mimi naishi hapo nyuma. Nikaja huku nikamgongea yule dada wa chumba cha mwisho kule. Baada ya kumgongea yule dada akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Mafima, nifungua. Alivyofungua nikamwambia ni nini? Maliki kanipigia simu. Akaniambia ndio hivyo Rasi kapotea. Saa ngapi? Akasema ni muda muda tu. Umeona? Sasa pale mimi sijaelewa. Nikamwambia shida ni nini? Alikuwa ameelewa? Sijajua. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Tukamtafute saa hizi. Tupumzike kidogo. Alafu asubuhi tumtafute. Ndio asubuhi tukaanza kumtafuta. Ndio tukamkuta hapo ametundikwa. Kuja kwangu ndo hayo tu.
Labda mazingira aliyomkuta ametundikwa ni yapi?
Ni mazingira magumu sana kwa kweli. Ni mazingira pale mgombani, ametundikwa kwenye mwembe na ana majeraha mengi. Huyu ni jirani yangu, ni mtaratibu kwanza, anaga shida na mtu, hana ugomvi na majirani, tunashirikiana vizuri. Kwa kweli ndio hicho tu.
Anaishi wapi hapa?
Ndio hicho
Ipi? Anaishi na nani?
anaishi na mke wake,
Mke wake yuko wapi?
amesafiri. Yaani mimi kuhusu yeye kuvuta bangi siwezi jua. Mimi namuona kama mtu wa kawaida tu, kwa hiyo sijawahi mkuta mimi akivuta bangi. Kwa hiyo mimi namuona kama kijana mtaratibu na tunaelewana, kwenye shida tunasaidiana. Kwa hiyo kwa hilo swala la bangi mimi siwezi kuliongea kwa kweli. Sasa baada ya ile tukio la usiku, mimi nilipoenda kulala. Baada ya asubuhi nilipokuja hapa nikakuta majirani wamejazana hapa mlangoni kwake. Jamani vipi? Inakuwaje? Rasi hajapatikana, lakini mbona kama kuna damu kitandani? Nikamuuliza, nikamwambia damu Basi tukaambia twendeni tukamtafute, ndio asubuhi tukaanza kumtafuta sasa. Kama kweli ameuawa. Na bado tuna majonzi mengine ya ule mtoto. Naomba tu jeshi la polisi likazie mkazo jamani.